Ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Usisinzie, ni wakati wa ibada. Andika kichwa cha habari au kichwa cha somo: kwa jina la Yesu kiwete aponywa. Kwa jina la Yesu kiwete aponywa. Wangapi waliwahi kuona viwete? Nani aliwahi kuona kiwete? Wangapi nyumbani kwenu kuna viwete? Kwenye ukoo wenu? Amen. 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 Uwe hapa. Wangapi nyumbani kwao kuna viwete? Nisomee msomaji kitabu cha Mathayo sura ya 4 23 mpaka 25. Kiwete aponywa na Bwana Yesu. Huyu ni kiwete ambaye alikuwa atembei siku zote. Nisomee.
Neno la Mungu linasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano wengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Amina.
Amen. Walimletea watu mbalimbali wenye maradhi mbalimbali, wenye vifafa, wenye pepo wa kila aina, wenye magonjwa yaliyoshindikana, viziwi, viwete, akawaponya. Ni kwa nini? Hebu nisikilize vizuri, watoto tulieni. Ni kwa nini wewe unaombewa hauponi? Ni kwa nini umekuwa mdhaifu miaka yote, umeombewa hauponi? Umekunywa madawa hauponi? Umekwenda hospitali mbalimbali hauponi? Umekwenda kwa wachungaji huponi? Umekwenda kwa waganga huponi? Ni kitu gani kinasababisha kizazi hiki watu wasipokee uponyaji? Napenda unisikilize kabla sijaenda kuzungumza habari ya kiwete. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, watu hawa au mtu huyu apokee uponyaji kwa Unajua kuna washirika wanatangatanga hapa, hata hapa mpo. Uliziki na imani moja, unakwenda huku, unakwenda kwa manabii, unakwenda kwa mitume, unakwenda kwa wachungaji, unakwenda kwa walimu, unazunguka huku. Nataka nikwambie hivi, bila kutengeneza njia ya maisha yako ya kiroho kama Mungu anavyokuelekeza na kuziacha baadhi ya dhambi, huwezi ukapokea uponyaji. Hata Yesu angeshuka mwenyewe akaweka mikono juu yako, huwezi. Nilikuwa naongea na mtu jana, nikamwambia ni kwa nini washirika wengi hawaponi? Kwa sababu wana walimu wengi, wana baba wengi wa kiroho. Leo anamaliza ibada kwa mchungaji Lutta saa 5 hii, iko ibada ya fellowship Kirumba, anakwenda kujichomeka. Iko ibada hapo Shamaliwa, unakwenda kujichomeka. Ngoja nikwambie, walioitwa hata Yesu anaondoka mahali hapa, aliwaacha wagonjwa, aliacha viziwi, aliacha wafu, hakuwaponya wote. Yesu aliwaponya wenye haja ya kuponywa. Utazunguka mno, utatembea mno, huwezi ukapokea muujiza kama wewe roho yako hujaiweka tayari kwa Mungu ili awe na haja ya kukuponya wewe. Unasumbuka, utazunguka, utamaliza makanisa, utatembea huku na huku, mambo yanakataa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hawapokei uponyaji. Alafu muelewe, anayeponya sio mchungaji Lutta, anayeponya sio mchungaji Kulola, anayeponya sio mchungaji Mwaisabila. Anayeponya watu ni Mungu kwa kufuata matakwa na masharti aliyoweka kwa yule anayeombewa. Akikubali anafunguliwa. Sasa we muongo, mwizi, mwasherati, uje ufunguliwe? Haipo hiyo. Tusidanganyane. Utaenda kwa manabii hao, watakuwekea mikono, wanakuongezana magonjwa ambayo ukuwa nayo. Kulikuwa na mtu mmoja ni marehemu, alikuja hapa tukamwombea, akapona miguu, akaenda akasikia Injili. Alipokwenda kule wakamwombea, akasema sasa nimesikia nafuu. Baada ya mwezi mmoja, mnamjua? Baada ya mwezi mmoja atembei, vichomi vikazuka, kwa sababu Mungu aliona huyu hana imani ya kuponywa, ngoja wamgaragaze. Haleluya! Wanaosema kweli ya Mungu wanaihubiri kweli ya Mungu, hawawatishii watu kwa sabuni, kwa maji, siwe kwa ukombozi. Wewe ulishakombolewa, unahitaji usimame katika ukombozi ili Yesu akuponye. Biblia imesema Petro na Yohana wanaingia kwenye hekalu wakati wa kusali saa 9 za saa, wakaingia. Wanapoingia wanamkuta kiwete mmoja amekalishwa katika mlango wa mzuri. Walikuwa kila siku wakimbeba wakimpeleka katika hekalu ili aombe sadaka, hakuwa na haja ya kuponywa. Haleluya! Inawezekana uko kanisani una haja ya kwenda mbinguni, una haja ya kuponywa, una haja ya kupumzika, kiwe kichaka cha kujifichia ili ufanye mambo yako usijulikane. Wakikugusa unasema nimeokoka. Natangaza habari ya uwete, natangaza habari ya kusimama, natangaza habari ya hekalu, natangaza haleluya, natangaza hautapona magonjwa ulionayo. Hata ungeenda ukamgusa Yesu mpaka ukubali kufuata masharti yake. Yule kiwete waliomweka walikuwa wameokoka, wanamwacha nje hapo hapo, wanamwacha nje, wao wanaingia hekaluni. Usifikiri katika ugonjwa huo kuna mtu atakutamani. Ukizidi watakukimbia, ukizidi watu watakukataa. Wewe ugonjwa, mwenye shida ya ugonjwa ni wewe, mwenye maumivu sio mume wako, mwenye maumivu sio mtoto wako, mwenye maumivu sio mchungaji wako, mwenye maumivu ni wewe. Chukua nafasi ili uombe Bwana akusaidie. Unajua tumekuwa na Wakristo wachafu tu, hawataki ibada za kweli, Wanatafuta huku na huku, wanakwenda huku na huku, wanashangaa. Utatembea makanisa utayamaliza, lakini utaendelea kuwa kiwete. Yule kiwete walimpa sadaka, kila siku alipewa sadaka na akatoka bado ni kiwete. Yule kiwete hakuna siku alisema nataka niingie hekaluni. Siku zote alikuwa anakaa nje, watu wanapoingia anasema nipeni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Wakaingia Petro na Yohana, alivyowaona wamevaa suti zinang'aa, akasema hapa lazima nilambe kete, nitapewa dhahabu na shaba na fedha. Sikiliza kilichomtokea. Petro na Yohana wakamwangalia, wakamwambia sisi hatuna kitu, hatuna fedha wala dhahabu, sisi tuna neno moja ambalo ulitaki wewe, kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Yule baba akasimama, akawafuata ndani ya hekalu, akaanza kusifu na kuabudu. Mchungaji Lutta ana wala dhahabu, nilicho nacho nikupacha. Kwa jina la Yesu kansa iondoke. Kwa jina la Yesu sukari iondoke. Kwa jina la Yesu utasa uondoke. Kwa jina la Yesu pepo akuache. Kwa jina la Yesu jini liache tumbo lako. Kwa jina la Yesu kifua kifunguliwe. Kwa jina la Yesu kifafa kiishe. Kwa jina la Yesu ngome zote za shetani zifunguliwe. Hebu mpigie Bwana makofi. Nilicho nacho ndicho nikupacho. Leo watu wanazunguka tu, wanazunguka. Kuna mwaka mmoja, sikumbuki mwaka gani, miaka imepita, tulikuwa hapa, wakatutoroka watu hapa. Nikisema utajua. Alikuwepo mhubiri mmoja analaza watu magodoro hapa, ni Anglikana pale, Anglikana hapa, ngoja nitawapa mtajua. Analaza watu kwenye magodoro, alafu anawaambia hesabu moja, wakiachama mbili tatu, anawatupia mchanga mdomoni. Mama Kulu ameshasahau, na Daudi alienda, tulikwenda kumkomboa kule. Lazima tuelezane ukweli tu. Alikwenda na mwalimu mmoja kama unakumbuka, tukakuta wamelazwa, tuliwanyakua kwenye moto. Mpendwa, kama hujakaa sawa na Yesu, nakwambia hata ungeombewa na Yesu uponi, utazunguka. Na ukifika, unajua wanafanyaje? Wakifika kule wanaambiwa toa laki, huko ndo unaisha; toa milioni, huko ndo unaisha; Jichepushe, toa sadaka. Hii hivi anayeponya ni Yesu. Sikiliza, tunaposema habari ya mtu mmoja Mgerasi, alikuwa ni kijana mmoja mzuri sana, alikuwa anaishi maisha mazuri sana, alikuwa na wazazi wake, yuko timamu, lakini alipopagawa na mapepo, Biblia inaniambia hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga kwa pingu wala kwa minyororo, maana alikuwa na nguvu sana. Alihama kwa wazazi wake, makao yake makuu yakawa makaburini. Makaburini alikuwa alimi viazi, makaburini alikuwa afanyi biashara, makaburini alikuwa akijikatakata kwa mawe na kupiga kelele. Haleluya! Watu wakimwangalia, hakuna aliyempa msaada. Hivi leo watu wanakupenda kwa sababu unao furaha na amani, unayo nguvu ya kutosha. Siku ukitepeta ukiishiwa, watakukataa. Yuko mwanaume peke yake ambaye ni Yesu. Akiingia kwenye ugonjwa wako anamaliza, akiingia kwenye tumbo lako anamaliza, akiingia kwenye kansa anamaliza, akiingia kwenye kurogwa anamaliza. Haleluya! Huyu kiwete aliishi miaka yote. Ubarikiwe sana na Bwana mbinguni. Tusilete mchezo. Kitu kingine ambacho kinasababisha watu wasipone, sikiliza, ni maadui. Watu wanakema, anaomba kwamba hata nusu ya mali au mali yote iende, mimi nipone. Unajua unajisahau, Mungu yupo. Usijisahau kwa sababu umefanikiwa, usijisahau kwa sababu una watoto, usijisahau kwa sababu una shamba. Mkumbuke Bwana anasema hivi, mkiwa nacho chakula nazo nguo yatosha, asema Bwana.
Sahau hapo, nataka ishi hapo. Wale wanaokufa ndugu zetu wangerudi wangetuambia, lakini kwa sababu ni siri, lakini Biblia imeweka wazi, Lazaro alipokufa alituambia kitu gani kipo kule. Leo nakwambia hivi, si mko hapa? Kuna wengine hapa wana ibada tatu, una ibada tatu. Bwana Yesu asifiwe. Una ibada tatu. Sasa hivi tunakuona tu unafunga funga mizigo. Wangemaliza mapema. Au umealikwa na rafiki yako kwenye fellowship, amekualika twende, unaziacha ibada zenye maana. Unaijua ibada yenye maana? Ni kutoa miili yetu iwe dhabihu takatifu. Hiyo ndio ibada yenye maana. Leo watu wamechanganya. Unasikia? Usipokaa vizuri unadanganywa. Jana nilikuwa nasikia binti mmoja, na mimi nimesema yule binti Mungu amsaidie. Nafikiri hata wengine wamemsikia. Alikuwa anatoa habari jinsi ambavyo alitaka asiwe amelawitiwa na mkuu wa mkoa. Wangapi wamesikia? Anaitwa sijui nani nani. Alafu watu wakamuita, na watu hao wanaomuita ni Wakristo wameokoka. Wanamwambia apewe pesa ili amfutie yule mtu aliyemfanyia kitendo. Nikasema hata wakinyamaza tutamwambia Bwana alifufue. Haleluya. Wangapi wamesikia leo kwenye magazeti na matukio? Amemtaja hata mkuu wa mkoa wa Mwanza kwamba alimuita ofisini kwake wakampa milioni 10 akimshawishi amsamehe huyo. Nami nimesema nikipata nafasi, hata kama yuko wapi ni rafiki yako, mwambie mchungaji Lutta anakutafuta ili akwambie. Haleluya. Hatuwezi kufanya mambo mabaya nchi yetu ipate laana. Hatuwezi kufanya mambo mabaya kwa sababu tunazo nafasi. Hatuwezi kufanya mambo mabaya kwa sababu sisi tuna nafasi. Haleluya. Neno la Bwana limekataa mafisadi, wala rushwa, waongo na watu wa aina hizo. Ingekuwa sehemu nyingine wangepiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Hatupokei. Unakuta uko, hey, mimi niko na wewe mchungaji Lutta, tuko pamoja. Hey, Johnson tuko pamoja. Ukimcheki kwenye karatasi zake ana ibada zaidi ya 600. Haleluya. Wengine wameharibiwa na TV. Unaangalia yale afu unayajaza kichwani. Ukija kuamka shingo linauma. Oh, halo. Halo. Wengine mko hapa, sema amen. Hata tuhubiri injili namna gani, kuponywa kwake sio rahisi, mpaka ujitoe. Ukimwangalia yule mtu aliyekuwa kwenye kisiwa cha Bethsaida, alikuwa siku zote amekaa, ana mtu wa kumtia katika maji anapotibuliwa. Hivi leo tunatibua maji, akikosa mtu wa kukuingiza katika maji anayotibuliwa, utaendelea kubaki na ugonjwa wako huo huo ulio nao. Sema amen. Huyu mama alikaa, baba alikaa muda mrefu, wanakuja wengine wanapona. Malaika anapotibua yale maji, mtu anawahi mbele yake, anaingia, anapona. Akipona ule ugonjwa, yule baba amekaa muda mrefu. Siku moja Bwana Yesu akawatembelea kama Yesu alivyotembelea siku hii ya leo. Amekutembelea ili ukombolewe, amekutembelea ili uponywe, amekutembelea ili uache uchawi, amekutembelea ili uache uzinifu, amekutembelea ili uache uhuni, amekutembelea ili uache ulevi, amekutembelea ili watoto wako wakombolewe. Yesu akafika pale akamuuliza, unataka kuwa mzima? Alimuuliza swali, wataka kuwa mzima? Yule mtu anajibu, anasema sina mtu wa kunitia birikani. Lakini angesema nataka kuwa mzima, saa hiyo hiyo angepokea uzima. Basi akamuuliza, inakuwaje?
Mimi nimekaa hapa miaka yote, huwa kuna malaika anashuka anayatibua yale maji, akiyatibua yale maji akichemka, yule anayekuwa wa kwanza kuingia humo ndiye anayeponya ugonjwa aliyokuwa nao. Akamwambia, sasa mimi huwa nikinyanyuka mwingine ananiwahi. Hakuwa na haja, sikiliza, hakuwa na haja ya kumpeleka kule kwenye lile birika. Akamwambia kwa jina la Yesu, simama uende. Biblia inaniambia yule mtu akajitwisha godoro akasimama. Hakuna haja ya kutangatanga. Kwa jina la Yesu mizimu ikuache, kwa jina la Yesu majini yakuache, kwa jina la Yesu magonjwa yakuache, kwa jina la Yesu waliokuroga hawakurogi tena, kwa jina la Yesu wanaokutafuta wasikutafute tena, kwa jina la Yesu aliyekuharibia kazi asiharibu kazi hiyo, kwa jina la Yesu wanaoangalia mimba yako walegee na washindwe. Utazaa mtoto na mtoto mwanaume, nao utamuita Emmanuel. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi unashangaa tanga tanga. Ngoja nikwambie, Wakristo wengi sasa imani zao zimepungua. Amen. Imani zao zimepungua. Zimepungua. Utawakuta wako kanisani lakini imani hazipo. Utawakuta hawana habari ya kumwamini Yesu, wana mambo yao. Haleluya. Neema ya Bwana inaposhuka kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya shida za hivi leo, hatuna watoto, tumewaacha majumbani, wapo wanazurura. Saa nyingine unawaacha nyumbani, unaweza kukuta wameliwa na nyoka au wameharibiwa au wamedumbukia visimani. Msiwaache watoto nyumbani. Kama hawataki, msurutishe aje kwa Bwana, mwambie twende kanisani mwanangu, mambo yametosha, mambo yametosha, twende. Leo ukienda nyumbani, sio watoto wenu hapa, tukisema kila mtu asimame na mtoto wake, utashangaa wewe unasimama na mke wako peke yako. Wengine wako majumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shida ni nini? Amen. Unasikia kuna wengine kazi zao ni kutangatanga. Kama nilivyosema, hawezi kupokea uponyaji. Wanaangalia imani kwako. Hapa, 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 hapa. Ngoja mimi nikwambie, yalipotokea machafuko miaka ya nyuma ile, wakaniuliza wewe uko upande gani? Nikasema niko upande wa Yesu. Wewe inakuwaje niko upande wa Yesu? Watu wakatangatanga, wanatangatanga huku na huku, wanatafuta habari ya amani. Habari ya amani uweze kuipata tofauti na mahali pale ulipozaliwa, tofauti na mahali unapofundishwa neno la Mungu. Kaa utulie, usitangetange. Inawezekana katika moyo wako bado hujakombolewa, bado hujakombolewa kutoka katika mizimu ya babu, bibi, mama. Maana kuna wengine wazazi wenu huko wananuia akulisishe mikoba ya uchawi, akulisishe mikoba ya kuua, lakini bado wewe hujajua. Ukifunguka ukawa wazi, mambo yako yakawa wazi, Bwana Yesu ataingia ndani yako, atafanya makao, nawe utakuwa kitu chema. Kila atakayetaka kukuroga anamuona Yesu ndani yake, kila atakayetaka kukuzuru anamuona Yesu ndani yako. Lakini una fitina, una uongo, una visababisho, unachonganisha, Yesu atasimama. Haleluya! Siku ya mwisho, siku ya mwisho, halo, siku ya mwisho, siku ya mwisho, siku ya mwisho tunaitarajia, utawaona ni nani walikuwa wanamtumikia Mungu, ni nani walikuwa wameokoka, ni nani walitenda haki na ni nani walikuwa hawajaokoka. Siku hiyo tunasimama. Haleluya! Ukitaka kuwajua wasafiri, nenda stendi, nenda stendi. Watu wanapiga debe Mwanza, Shinyanga, Tabora, Kigoma, hawaendi. Ukitaka kujua ni nani anasafiri, mpaka basi linaondoka. Wale walikuwa wanapiga kelele wakitaja habari ya Shinyanga, Singida, Mwanza, Kwenda huko ana majuto, ni mnyenyekevu, yuko safi, anamjua Mungu wake. Haleluya! Hata wafanyeje anasimama kwa Bwana, hata watendeje anasimama kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo watu wameharibu kwa sababu ya mitindo. Yesu ana mitindo. Watu wameharibu injili kwa sababu ya kuipooza, yaani wanawafurahisha watu kuliko kumfurahisha aliyewaokoa. Haleluya! Niliwaambia siku ile, iwe mwisho iwe mwanzo, mimi sifurahii mwanamke wa Kitanzania, Msukuma, Mwaya, Mnyakyusa, Mnyiramba, Mgogo, mwanamke avae suruali aingie kanisani, watu wanasema ni maendeleo. Hayo sio maendeleo, ni uchafuzi wa neno la Mungu, ni kuharibu. Watu wanataka waende na wakati, wakati Yesu ameyaweka mambo yake wazi. Leo watu wanaingia na kaptura kanisani, wanawake iko ndani, jua ameweka kamtandio tu hivi. Ni kanisa la Bwana au ni pango la wanyang'anyi? Watu wamenyamaza. Hii sio kampuni. Neno la Mungu sio kampuni, ni taasisi. Wala usipende kumwabudu Mungu kwa design. Mungu anaabudiwa katika roho na kweli, maana yeye ni roho. Watumishi wa Mungu, tusibadili kweli ya Mungu. Kama Mungu amekataa, tukatae. Mama mzima wa Kinyiramba, wa Kigogo, wa Kihaya, unaingia kanisani umevaa leggings, wengine wanavaa night dress. Watu wamefika mbali, masuruali ya kulalia night usiku, wanaingia kanisani na watu wanashangilia, hawawakemei. Haleluya! Inawezekana usiingie na suruali kanisani, umeokoka, nyumbani unalo linyanyakuzo unalo. Hiyo ni roho inakuandama taratibu. Siku moja utashtukia umesahau, unaingia nalo kanisani. Hiyo ni roho. Hivi mchungaji Lutta anatamanije hereni kuvaa siketi wakati hiyo roho haijaniingia? Mwanamke wa kirokole aliyeokoka ukimwona anatamani kuvaa suruali, alishaanguka, alishaanguka. Hiyo inadhihirishwa, piga kelele, hiyo ilishadhihirishwa, maana alianguka muda mrefu, sasa inadhihirika. Wewe ni shahidi, unalo suruali nyumbani, mbona una mabomu? Unalo. Na mume wako kwa sababu ni zezeta na yeye amekubali. Msichanganye mapenzi na kazi ya Mungu. Haleluya. Ni mwanamke anatoka na suruali, umependeza, alafu na mwanamke anaitika asante, asante nini? Vaa nguo zinazostahili kwa mwanamke.
Amen.
Vaa nguo zinazostahili kwa mwanaume. Hatutaacha kuambia mwenye akili na ajue, mwenye roho asikilize. Roho ayaambia makanisa, malaika wa Bwana atashuka, atakwambia wewe hiki unachokifanya ni kibaya. Haleluya. Leo hata nyimbo watu hamjaona, nendeni kwenye mitandao muone watu wanavyoimba. Mpaka siku moja nikaangalia. Wapendwa, wapendwa, tunafika wapi? Mwanamke amevaa suruali imembana, alafu anaimbisha praise worship. Wewe njoo uivae hapa uje uimbishe. Teke utakalopata. Afadhali la chura. Ngoja niwaambie, watu wanakosea. Na mimi huwa kila siku nawaambia watumishi wenzangu, tusijipendekeze kwa vitu vya dhambi kuwafanya watu wao tunawapa starehe, wakati Mungu ameweka taratibu za kumwabudu, mavazi ya kuvaa, kila kitu cha kufuata. Unajipendekeza. Kule wana sheria njoo wapi? We bwana, bahati nzuri, hebu simama. Huyu bahati nzuri, acha wewe kwa mchungaji Lutta unasikia injili sawa. Muulize huyu alikuwa kwa Magembe. Si umeingia hapo? Hebu niambie. Magembe anakulea?
Sikiliza hata kwenye mtandao. Anakuambia wewe fisi, nilikuleta mimi hapa. Sema kwani nani alikwambia wanakwenda watu wasiomsikia Mungu mbinguni? Kama hutaki kusikia Mungu, kaa huko wasiosikia Mungu. Wala huwezi kujipendekeza. Haleluya.
Amina.
Ni sawa na mimi nikiitaka hela yako naitaka, hata ufanyeje?
Amina.
Taichukua.
Amina.
Watu wanataka mahali pale ambapo wanataka wafanye mambo yao, wanywe konyagi vizuri. Si mnakumbuka mlitaka kupitisha kamtindo kakuwa mnaleta manini yale kwenye harusi, manini yale na champagne. Nikawaambia ni marufuku. Kayafungie ndoa ndio ule mashampeni yenu hapo. Ni Coca-Cola tu, si ni tendo la kuonyesha chea, si nini hiyo. Kwani mpaka ulete mashampeni?
Amen.
Chukua, wangapi wanaifahamu champagne? Chukua glasi mbili unywe hapa kama tutakuona. Tutaona umeanza kufanya hivi. Ana mbele, ana mbele. Alafu ndio tuweke kwenye starehe za Mungu, tuweke kwenye utakatifu wa Mungu. Tunaweka Coca-Cola pale, ikishindikana tunaweka juisi fresh.
Amina. Amina.
Haleluya. Mimi siku moja huko miaka ya 89 walifunga ndoa kule nyumbani huko. Alikuwa nani? Eunice na nani na Fuso. Wakaficha keki. Wanataka kumkomoa mchungaji kwamba mchungaji ameficha keki. Nikawaambia hivi, shetani kule alikokuwepo kule nilitokako juzi. Huu ni wanafunzi tu. Nikawaambia hawa na wamama waliokuwepo, kaangeni maini hapo haraka haraka, ndio itakuwa mbadala wa keki. Si ni kulishana tu. Wameficha keki, wamekaa nayo, wanasubiri ngoja tuwaone leo mchungaji Lutta anaaibika leo, keki haipo. Nikawaambia leo tunakula keki ambayo hata kwenye Biblia ni muujiza. Haijawahi kutokea hata Marekani kula keki ya namna hii. Watu wanasubiri keki ya kutoka Marekani, wanaona maini yanasogezwa. Na uma unasogezwa. Watu wakaanza, hii ni keki special kwa kweli. Hii ni supply. Watu wakabaki na keki lao. Tumemaliza harusi, usiku wanakwenda kugawana watoto wao. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, watu wanaleta mchezo. Ule mji waliokula keki wote wametawanyika, hakuna hata mtu mmoja. Mji wameufunga. Usiharibu kazi ya Mungu kwa sababu wewe una nini wala na nini. Ipo siku utafunga na nyumba yako itakuwa jaa. Haleluya, haleluya. Hakuna waliharibu mpaka leo hivi. Wapo pale, wapo na wanafunga, yuko hata mmoja, imefungwa, amefungwa.
Amina.
Wanaficha keki ili wamkomoe mchungaji Lutta. Alafu nikashtukia binti yuko kanisani kwetu, naandikiwa barua, wewe ndugu yangu, naomba muwe wachungaji ukutane na haya na wewe utayasimulia. Nikashtukia nimeandikiwa barua, hao asifunge ndoa mpaka afundishwe jango, sina unyago, sina nini ya kina mama. Unajua nilijibuje? Nilijibu kurasa 14 kwa maandiko, kila ninapojibu neno moja andiko. Nikawaambia haipo, wewe utoke huko uniambie mimi umchukue huyo binti wa kanisani kwangu ukamfundisha habari za ndoa. Umekula chuya mpaka tunafunga ndoa. Yupo sasa hivi, hayupo, ana wajukuu. Na ndio ilikuwa nafikiri ndoa ya kwanza kufungwa Ngaya, na alifundisha mchungaji nani? Masabu Wanyanguge. Ya kwanza mwaka 80 kitu. Leo ni kuogopa kwa sababu na miwani. Miwani ni yako, Biblia ni yako, na neno la Bwana ni la Bwana. Tulia. Msitangetange. Biblia inaniambia yule kiwete Petro akamshika mkono. Alipomshika mkono yule kiwete akarukaruka, kaingia kwa kina Imani, akawakuta kwa kina Emaya, akaanza kumsifu Bwana. Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Anaruka. Leo uruke, kifua kiachie. Leo uruke, kansa ikuache. Leo uruke, ukimwi ukuache, magonjwa, taabu, mateso. Usikae unahangaika hangaika, usikae ni mtu asiye na furaha. Kila wakati wewe ni huzuni,
Amina.
kila wakati tu.
Shetani yuko anatesa watu. Wengine wamevunja miguu, wengine amewasababisha mapato yao yanapitiliza, wengine amewasababisha ndoa zao zinakuwa sio ndoa, ni ndoano. Wengine hapo walipo na magonjwa ya kutisha, lakini anayejua Yesu. Wengine mko hapa hamlali usiku, wengine mlishakatwa nywele, wengine mlishachukuliwa nguo zenu mpaka za ndani zikapotea. Unajua kule zilipelekwa kufanya nini? Haleluya. Wengine wanaomba maji kwako, nafikiri wanaomba maji ya salama, kumbe sio maji ya salama. Wengine ninakwambia hivi, kama mtu hajaokoka, hata kama ni ndugu, usimwamini sana, maana kweli ya Mungu haimo ndani yako. Leo watu wanatembea, wanawaza wafanyeje, mnawaza muambiwe nini? Li ulimwengu limechakaa, yuko Yesu peke yake atakayewasaidia katika maisha yenu hayo, atakayewasaidia katika tabu. Na mimi niwaambie neno, Bwana Yesu asifiwe sana. Ule umasikini wako hautakuwepo tena. Bwana anakwenda kuufuta kufuata roho na kweli, anakwenda kuinua watoto wako, anakwenda kuinua ndugu zako. Haleluya. Leo nilikuwa naongea na kijana mmoja, maana usiku kuna mambo nilionyeshwa, nikamuuliza, akaniambia, mchungaji, yule aliyekatwa nini mkono. Kijana asubuhi nimeamka akaniambia, mchungaji, nilikuwa nakuuliza yule kijana aliyekatwa mkono. Nikamwambia ikifika saa 8 nipitie. Sema nitakuja na pikipiki mchungaji, nitakupitia nikupeleke kwake. Alikuwa ni mtu mzima. Wapendwa, msifurahi. Mzee Yesu ameniambia ni juzi, mtu mmoja amekwenda kumzika si mama yake, anategemea kurudi, watoto wake walikuwa wamesharudi, anategemea atoke kule, yupo mauti ikamkuta. Usifurahi tena, nikwambie, walio wagonjwa sana hawatakufa, wasio wagonjwa ndio watakufa.
Amina.
Hilo lijue tu. Usitegemee eti mimi nasubiri nikiugua ndio naweza nikafa. Unaweza ukafa bila kuugua. Unakufaje? Inawezekana wewe ni kiwete katika mambo yako.
Amina.
Hivi leo Yesu, wewe mwenyewe ujiulize, Yesu kama anarudi atakukuta hivi vilivyokuwa? Mwanzo ulikuwaje? Mwisho umefikaje? Tunahangaika wanadamu kutafuta, tunahangaika wanadamu mambo hayo, lakini hakuna faida pasipo wokovu. Hakuna faida. Mimi niwaombe kwa jina la Yesu, maisha yako yakabidhi kwa Yesu. Isikie injili ya kweli, yasikie matendo ya Mungu ya kweli, wala usitangetange. Haleluya.
Amina.
Wangapi uliwahi kufika kwa nabii? Huwezi kusema ulikwenda kwa nabii akakuwekea mikono mambo yakachakaa. Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Wakati wale wana wa Israeli kutoka Misri walipofika wanakaribia bahari ya nini? Ya Shamu. So waliogopa. Wakasema, hii, kwa nini wewe Musa umetutoa nchi ya Misri? Eli tungekufa kule, maana kule kuna makaburi. Lakini Musa shujaa wa Bwana, sema shujaa wa Bwana, akasema nyamazeni kimya, haya mnayoyaona hamtayaona tena. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Hatujipiganii wenyewe, hatujitetei wenyewe. Yuko mtetezi wetu ambaye yuko hai, anayeondoa kansa, anayeondoa uzinzi, anayeondoa uasherati. Niliwaambia ukikuta mtu ni mlevi, sio yeye, kuna kitu ambacho kinamsababisha alewe. Yeye ni chombo cha kubugia, lakini yuko anayetamani ndani yake, anayetamani ile pombe. Ukikuta mtu ni muongo, anatembelea uongo. Nimefundisha wiki nzima habari ya uongo. Nimesema watu ni waongo, mwanadamu ni muongo sana. Ukimsikiliza ukamfuatilia utakwenda vibaya. Ashukuriwe Jehova. Toka tumeokoka, sema amen. Toka sisi tumeokoka hatujamwacha Yesu.
Hatujamwacha. Mawimbi yanatukuta, tunaelema, tunaelema, tunavuka. Unakumbana na lingine, unatoa machozi, Bwana anakupigania. Unakutana na lingine. Nikumbuke, Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka, namalizia hapa hapo, kwa muujiza wa kwanza uliotendeka wakati nikiwa mchungaji, mpaka leo naukumbuka. Nakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Nililala usiku, nilipoamka nikaenda kanisani, nikaona muujiza mmoja ulitendeka wa ajabu sana. Ndio miujiza ikaanza kunifuatilia. Kijijini nilikuwa na kanisa kubwa, sio la mchezo, sio la polepole, kubwa. Watu ishara na miujiza wanafuata, akija yuko sahihi, ugonjwa wake haondoki nao. Leo ulikuwa unasikiliza mzee Chala ananikumbusha, anasema mwaka ule ambao niliona Bwana alitenda miujiza mikubwa haitatokea tena. Watu walikuwa wanapita madirishani, watu walikuwa wanapita milangoni. Alikuwepo mama mmoja anasema, mimi siwezi kurushwa na mapepo. Siku hiyo ilikuwa kimbwembwe. Bwana akiamua kufunika na funika. Bwana akiamua kukuokoa na kuokoa. Bwana akiamua kukuponya na kukuponya. Usitange tange, mara uko hapa, mara wewe tulia. Tulia. Tumekumbana na mambo mengi vijana, tulia. Utamuona Yesu. Hey, wewe hivi tu kawimbi kadogo kanakutikisa, nikija na hivi. Simama. Wala usitegemee mwanadamu, tegemee Mungu. Simama, sema na Mungu, wala hatakuangusha. Wale waliokucheka mwaka huu na mwaka ujao, utaishi kwenye nyumba nzuri, utapata matunda yako, hawatakucheka tena. Wanaokudharau hawatakudharau tena, yao hawatakudharau. Haleluya! Na mimi nikwambia, kama mtu alikuwa ananidharau, hatanidharau tena, hatanidharau tena. Bwana anakwenda kuinua nguvu zake, uweza wake, mamlaka yake. Maadui tutawaseta chini ya nyayo za miguu yetu. Haleluya! Simama mahali ulipo, simama, simama,